Kuna Manchester City, kuna Arsenal na pengine nitaongea Newcastle, lakini nasisitiza zaidi kwa Man City na Arsenal kwa sababu walikuwa wanafanana sana msimu uliopita. Nini ambacho nazungumzia? Nazungumzia kitu kinaitwa rest defense, REST defense. Ile rest ile unaiona kama ya kupumzika. Nini maana ya rest defense? Maana yake ni ule muundo wako wa ulinzi pale ambapo timu yako inakuwa ina mpira. Jinsi timu yako inavyoenda kushambulia, ule muundo wako wa ulinzi, tayari una mpira lakini una muundo wako wa ulinzi, ndio unaitwa rest defense. Mara nyingi watu huwa wanawazingatia wale wachezaji ambao wameenda kushambulia, lakini ukweli msingi wa hao wachezaji wanaenda kushambulia, msingi wao mkubwa ni muundo huu wa ulinzi. Mara nyingi Man City utawakuta kuna watatu nyuma, Akanji, Dias, Ake, wawili mbele yao Rodri pamoja na John Stones. Arsenal hata hivyo hivyo utamwona Ben White, Saliba, Gabriel, Zinchenko ambaye anatoka fullback wa kushoto anaingia ndani na Thomas Partey. And then huku juu kunakuwa na watu watano wanaenda kushambulia, inaweza ikawa kama Martinelli, Saka, Jesus, Xhaka, Odegaard ama Grealish, Bernardo, Haaland, Gundogan na KDB. Na hao wakiwa wanaenda kufanya shughuli yao mbele. Hao watano waliobaki wanatengeneza ule muundo wa ulinzi. Nini faida ya rest defense kwa timu ambayo inakuwa ina mpira? Faida ya kwanza ni kutengeneza muundo mzuri wa ulinzi kukabiliana na turnover. Turnover manake ikitokea wachezaji wameupoteza mpira, timu pinzani inataka kuja kushambulia, imepata ule mpira, tumeshaupoteza, ndio turnover. Kwa timu pinzani itataka labda kushambulia kwenye counter attack. Ukiwa na rest defense bora, manake inaweza kukabiliana na counter attack ya timu pinzani, hiyo moja. Lakini mbili, faida ya rest defense ni kwa sababu hawa wachezaji watano wanakuwa karibu na hao watano walioenda kushambulia. Inasaidia timu ikipoteza mpira ni rahisi sana kukabia juu haraka pale pale, tunasema counter pressing. Ni kwa sababu hawa wote wako karibu karibu, mpira ukipotea haraka sana wanaweka pressure kwenye mpira ambao tunaita counter pressing, kurejesha tena mpira kwenye himaya yao. Faida ya tatu ni kwa sababu wapo karibu karibu, inakuwa ni rahisi sana kucheza pasi fupi fupi, pasi fupi fupi. Ukicheza mara nyingi pasi fupi fupi, inayokusaidia inakuwa kudumisha mashambulizi, sustain attack, mashambulizi yanakuwa ya mara kwa mara. Kwa ni muhimu sana kuwa na rest defense nzuri. Hii ndio rest. Kwa ukiona wale wachezaji wa Man City, Akanji, Dias, Ake, Rodri pamoja na Stone wanakuwa watano wamejipanga hivi. Ule ndo muundo wao wa ulinzi pale ambapo watano wengine wameenda kushambulia. Ni saa pia tulivyoona Arsenal, Ben White, Saliba, Gabriel, Zinchenko, Thomas Partey, rest defense yao. Newcastle mara nyingi wanakuwa wapo katika shape hii. Huwa wanakuwa watatu, Fabian Schär, Botman, Burn, lakini anabaki Bruno Guimaraes. Kieran Trippier anakuwa anasogea juu kumruhusu Miguel Almiron kuwa hapa ndani. Kwa wanakuwa na watu watatu hapa, Miguel Almiron anakuwa karibu sana, either atakuwa Alexander Isak ama atakuwa Callum Wilson, yoyote. Newcastle wenyewe wanakuwa na watu wanne nyuma, rest defense yao. Lakini Man City na Arsenal mara nyingi wanakuwa na watu watano, watatu wanakuwa watatu mbele au wawili, Gundogan, KDB pamoja na Gundogan. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya rest defense. Na tukiwa tunaangalia mpira huwa tunaangalia sana huku watu wanaoenda kushambulia, lakini hawa wote wanaoenda kushambulia msingi wao mkubwa ni hawa watu ambao wametengeneza rest defense nyuma, na hiyo ndo maana ya rest defense, muundo wako wa ulinzi pale ambapo una mpira.